Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunawakaribisha watazamaji wa RSTV Nurul Islam popote pale ambapo mlipo, na leo tuko hapa katika ofisi kuu ya mkurugenzi Mufti Sheikh Nyabagabo Salum. Alhamdulillah, kuna mengi ambayo yalifanyika hapa na hapa tumesimama pamoja na Hajat Kito. Alhamdulillah, acha tupe machache ambayo yaliweza kufanyika humu ndani kwa yale ambayo alisikia, aliyaona na aliyashuhudia tangu kikao kinaanza mpaka kinakwisha, alikuwepo. Acha tufikishie machache, karibu.
Mashallah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabaraka rahman. Kama amevyonikaribisha ndugu yangu hapa, kwa majina naitwa Kito Butoi, lakini maarufu Mwalimu Kito. Ni kiongozi wa shirika Istiqama, pia ni mama ambaye mengi sana katika jamii yetu hii inayafanya, haswatan kusaidia bila kujali dini wala kabila. Kwenye siku ya leo kwa mkutano huu nimeweza kuhudhuria kama kiongozi wa shirika hilo ambalo linajulikana nchini kwa lugha fupi tukiwa na Agrema, alhamdulillah. Naam, ambaye amejiri hapa ni Mheshimiwa Mufti, ameita mashirika yote ambayo aweze kuzungumza nayo kuhusu maendeleo na mwamko wa mashirika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlipa Mheshimiwa Mufti kwa mkutano huu ambao amefanya. Mimi haswa kama kiongozi wa shirika Istiqama nimemwomba isiishie hapa, hata kwa mwaka iwe mara nne, hata zaidi ya mara nne, kwa sababu ni jambo likubwa sana na ni jambo la kufurahisha. Pia Mheshimiwa Mufti ameweza kusisitiza na kutuomba kwenye mashirika ili tutizame jengo letu hii ambalo ni la Komibu, tutizame namna gani tunaweza tukapandisha jengo letu hii. Kwa kweli ndugu zangu ambao mnanitazama, kuna mchango ambao unahitajika milioni 18 kwa koloni moja. Mwaonaji wa ndugu zangu, na ukaniambia Mwalimu Kito, hizo milioni 18 nazitoa mimi, au nusu ya hizo nazitoa mimi, au robo ya hiyo naitoa mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile utakachokitoa kwenye khairi utakikuta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usitazami, hii ni jamii ya Kiislamu ambayo ndugu zetu wengine ambao hatuchangii mila, wallahi wana maofisi makubwa, wana majumba makubwa, lakini tutazameni sisi. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu ambao mnatazama, ili tushirikiane kuijenga Komibu.
Naam, pia. Alhamdulillah, tunapenda kuuliza swali limoja. Nyinyi kama wakina mama katika jambo hili la kutengeneza ofisi kuu, alhamdulillah, mna nafasi gani katika sehemu hii?
Mashallah. Kwa kweli mimi nijiseme kwanza upande wangu, kila nikija hapa lazima nije hata na mfuko mmoja. Hata juzi hii nimejikuta nimesahau kama Bikogwa Rusangi tutaifanya tarehe 3 mwezi wa 5, nikajikuta ghafla nimekuja Jumamosi, nimekuja na mfuko mmoja. Hii ni kuonyesha kama kina mama tuna nafasi kubwa sana na tutaendelea kuwa na nafasi kubwa. Jamii haijengeki bila mama. Haijengeki bila mama, kwa sababu akina mama ni watu ambao tuna huruma uliokuwa mkubwa sana.
Shukrani sana, tukikuombea kwa Allah azidi kubakisha nasi katika umri wako na akupe afya iliyokuwa bora na uzidi kutangaza dini ya Mola wako. Pia tunatoa shukrani kwa watazamaji wote waliofuatilia Rise TV mwanzo mpaka mwisho. Allah tabaraka wa taala walipe kila la kheri, na pia tukikuomba ili uweze kuendelea kupata vitu kama hivi, endelea kuweka like na subscribe ili video zote zitakazotoka uweze kuzipata. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani mama.